Karibu sana ndani ya channel ya DTV Zone. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingine za kimichezo. Karibu. Katika dakika 270 sawa na mechi tatu za mwisho kwenye kombe la shirikisho Afrika, kocha wa Simba Fadlu Davids ameonyesha kujipata kwa namna ambavyo amekuwa akipanga kikosi chake cha kwanza kilichompa heshima kubwa. Mechi hizo tatu zilizochezwa ndani ya kipindi cha takriban siku 14 zilipa Simba pointi zilizoivusha kwenda katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Hii ni mara ya sita inafanya hivyo kwenye michuano ya CAF katika misimu 7 kuanzia 2018 hadi 2019. Ndani ya siku hizo 14 ambazo Simba imecheza mechi ngumu katika mataifa tofauti tofauti, Tunisia dhidi ya CS Sfaxien, Angola dhidi ya Bravos na nyumbani Tanzania dhidi ya Constantine. Timu hiyo imekusanya pointi 7 ikishinda mechi 2 na sare 1, haijapoteza huku ikifunga mabao 8 na kuruhusu goli moja tu ikiwa na clean sheet 2 huku ikimaliza kinara wa kundi A. Msauzi huyo ni wazi kwamba kile ambacho alikuwa akikitengeneza kwa miezi mitano tangu akabidhiwe ama ajiunge na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hivi sasa ni kama amejipata kwa namna moja ama nyingine na namna ambavyo amekuwa akipanga kikosi hicho. Katika michezo mitatu mfululizo, kikosi hicho cha kwanza kimekuwa kikianza na Musa Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza, Yusuf Kagoma, Elie Mpanzu, Fabrice Luamba Ngoma, Leonel Ateba, Jean Charles Ahoua na pamoja na Kibu Dennis. Simba imeruhusu bao moja tu ambalo ilikuwa ni Januari 12 akiwa Angola, ambayo walitoka sare ya 1-1. Ilikuwa ni baada ya Che Malone kufanya makosa na nyavu zao zikaguswa wakiwa na nyavu zao hazikuwahi kuguswa wakiwa nyumbani Januari 19 dhidi ya Constantine, hata walipokuwa ugenini pia Januari 5 huko Tunisia dhidi ya CS Sfaxien pia nyavu zao hazikuguswa. Golikipa Simba Kamara amekuwa golini akifanya kazi kubwa akisaidizana na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Che Malone na Hamza, huku mbele yao wakifanya kazi ya ulinzi ipasavyo. Vijana hao wa Fadlu wamefunga mabao 8 katika michezo hiyo ambayo wameonyesha ufanisi mkubwa katika kushambulia mara 52. Changamoto iliyopo bado ni katika umaliziaji na utumiaji wa nafasi ambazo wametengeneza mara nyingi. Hili ni eneo ambalo msauzi huyo anatakiwa kuendelea kuliimarisha ili liweze kufanyiwa kazi vizuri. Simba ilifanya mashambulizi mara saba dhidi ya CS Sfaxien walipoibuka na ushindi wa bao 1-0, huku mashuti yaliyolenga lango yakiwa mawili. Walikuwa na umiliki wa mchezo kwa asilimia 44. Katika mchezo uliofuatia ambao walitoka sare dhidi ya Bravos, walifanya mashambulizi mara 25, mashuti yaliyolenga lango yalikuwa 7, umiliki wa mpira ulikuwa asilimia 56. Katika mchezo wa mwisho ambao walikuwa nyumbani waliibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Constantine. Simba alifanya mashambulizi mara 20, walipiga huku mashuti yaliyolenga lango yalikuwa 5 na walikuwa na umiliki wa asilimia 69 ya mchezo. Ukiachana na michezo tatu za mwisho, zile mbili za kwanza walikuwa na mabadiliko ya wachezaji kadhaa, lakini wapo waliokuwa hawakosekani. Katika mchezo wa kwanza Simba dhidi ya Bravos ilishinda goli 1-0. Kikosi kilichoanza kilikuwa na golikipa Musa Kamara, Shomari Kapombe, Shabalala, Che Malone, Hamza Ngoma, Ladack Chasambi, Augustine Okejepha, Steven Mukwala na Charles Ahoua pamoja na Kibu Dennis. Dhidi ya Constantine ugenini, Simba ilifungwa goli 2-1. Kikosi kilichoanza kilikuwa na Musa Kamara, Shomari Kapombe, Shabalala, Chamou Karaboue, Hamza Okejepha, Kibu, Ngoma, Ahoua pamoja na Ateba. Mchezo wa tatu wa nyumbani dhidi ya CS Sfaxien ambayo Simba ilishinda goli 2-1. Kikosi kilichoanza kilikuwa na Musa Kamara, Shomari Kapombe, Che Malone Fondoh, Hamza Ngoma, Awesu Awesu, Debora Fernandez Mavambo, Ateba, Ahoua pamoja na Kibu Dennis. Kocha Fadlu anasema wanachotaka kukifanya sasa hivi ni kuendeleza kuonyesha makali yao mara baada ya majukumu makubwa yaliyopo mbele yao, kuanzia katika mashindano ya ndani hadi mashindano ya kimataifa, hatimaye kutinga katika hatua ya robo finali. Nikinukuu kile ambacho kocha Fadlu amewahi kukisema, sio tu tumemaliza Hatua ya makundi tukiwa vinara. Kuendelea kuwa makini, hatuwezi kubweteka na hatuwezi kuridhika na hiki ambacho tunacho. Safari yetu inaendelea na hatujafika mwisho. Tunahitaji kupambana kwa ajili ya kuleta mafanikio makubwa zaidi. Tunahitaji kuendelea kuonyesha ubora kila kipengele cha mchezo wetu, kuanzia eneo la ulinzi hadi katika eneo la umaliziaji, alisema Fadlu. Kocha huyo alisisitiza kwa kusema licha mafanikio haya, Simba inaendelea kupambana kwa kila mechi ikiwemo michuano ya ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kombe la FA. Nikunukuu tena kile ambacho Fadlu amesema, tunaendelea kupambana kwa ajili ya mafanikio makubwa katika mashindano ya ndani, lakini pia mashindano mengine ambayo yapo mbele yetu. Tunaongoza Ligi Kuu Bara kwa point moja mbele ya mtani wetu Young Africans na kombe la FA weekend hii tunaanza, hivyo tunahitaji kufanya makubwa zaidi ambayo ni lazima tuzingatie kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kupata matokeo ambayo yatakuwa ni chanya kwa upande wetu, alisema kocha huyo wa Simba Fadlu Davids. Mwisho wa kunukuu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.